Wa Mwenyezi Mungu aliyouumba yeye. Kwa ni lazima tudumishe mazingira yetu kwa kuyatunza, kwa kuongeza kupanda miti na kuzuia wanyama wasiingie katika maeneo ambayo Mungu ameyaumba kama sehemu ya utalii. Kwa hiyo naomba kama kanisa tuendeleze na kuenzi uumbaji aliotuumbia Mwenyezi Mungu na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Kuna swali samahani, sijui kwamba tunahusika kwa hapa, ila nataka tujue kwamba kwa mfano ikitokea dimbwi limezama, limezama, sina uzoefu wa kuogelea, sasa ni namna gani ya kusaidiwa ili nisiweze kwa hapa?
Kwa namna nyingi, kwa namna nyingi. Huu mtu unasogea, si unaona hadi huku maji waga yanakuwepo. Sio mzoefu ila naeleza kwa vile ambavyo nafahamu. Unaweza ukafika sehemu, ndio maana tunashauriwa kama tunakuwa tunavuka, tuwe na vitu ambavyo vinaweza vikatuwekea balance. Kuna ile life safety ambazo huwa tuna, lakini sio mara nyingi kwenye madimbwi, mara nyingi ni kwenye meli. Sasa basi kwa wale ambao hatujapanda meli au hatupandi meli na tunataka kuvuka hiyo sehemu, ili uweze kujisaidia baadaye, lazima una kitu pembeni ambacho ni kizito, mfano mkungu wa ndizi uwe nao pembeni ambao unajua nikizama mimi siwezi kuogelea. Ama kama huna kifaa basi unatakiwa uwe una technique ya aina hii. Umezama, huwezi kuogelea, basi unaweza ukashika pua yako ukatumbukia, ukatoka tena, ukatumbukia mpaka unakuwa unasogea. Lakini hiyo ni ngumu kwa sababu mtu mwingine ukishaingia na uoga tayari pressure unakuwa huwezi tena kuogelea. Tujifunze tunapovuka sehemu ambazo hatuwezi, tuna kitu ambacho ni kizito pembeni. Mfano ni hicho ambacho utakuwa na kilalio unaenda mwisho wa siku.
Tuko pamoja eh?